Na mtazamaji, kundi la viongozi nchini chini ya vuguvugu la Kenyans United Against Oppression likiongozwa na Martha Karua limeshikilia kuwa wakati umewadia kwa Wakenya kuungana na kulazimisha serikali ya Rais William Ruto kukoma kuteka nyara, kudhulumu na kuangamiza wale wanaonekana kuikosoa. Aidha, viongozi hao wametaka serikali za mataifa ya kigeni ambazo zina ubia na serikali ya Rais William Ruto kukosoa vitendo hivyo tena waziwazi.
I've heard the American ambassador to Kenya praise Ruto when he has done things that she thinks are good. We have not heard her use the same level of volume to condemn it when Ruto is draining the very foundation of his legitimacy. We call upon our partners, use similar balance if you have to praise in media, condemn in media as well.
None of us is safe. And if we don't get that very, very quickly, okay, we are going to have more deaths, more abductions, more extrajudicial killings.
We have credible sources who have indicated that there is a special abduction stroke killer squad, which is comprised of both police and army officers. And this squad, we are told reliably, is based somewhere in Karen, near the DP's residence, and another wing of it is based in Olepolos, in Kajiado.